Amen, amen.
Amen.
Ndipo ninapotafakari jinsi Daudi alivyosema.
Ngarutse uko Daudi yavuze.
Maana Daudi alikuwa huko mbali, alikuwa kwenye mawazo mengi, alikuwa kwenye shida nyingi, akajisikia iko mbali na Mungu.
Daudi yari kure, yari mu byiyumviro byinshi, mu ngorane nyinshi, yiyumva ari kure y'Imana,
Lakini pamoja na hayo yote akapata msaada.
ariko inyuma yayo aronka imfashanyo.
Ndio sababu akasema, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Daudi aravuga ati naranezerewe igihe bambwira tugende mu ngoro y'Uhoraho.
Sema amene kubwa.
Amen.
Alifurahi walipomwambia twende nyumbani kwa Bwana.
Yaranezerewe igihe bamubwira ati bagende mu ngoro y'Uhoraho.
Nikiweza kutafakari maneno hayo,
Mpaye niyumvira ayo majambo,
Daudi alitaka kusema nini?
Daudi yagomba gushika kuki?
Maana tunapofika nyumbani kwa Bwana,
Kuko igihe dushitse mu nzu y'Imana,
lazima Mungu anabadilisha
Imana icihindura
yale mazingira ambayo tulikuwa ndani.
ubuzima twarimo,
Mungu anayafanya yabadilike.
Imana ikaciye ibihindura.
Kama tulikuwa katika furaha ya dunia, Mungu anabadilisha, analeta furaha ya mbingu.
Niba twari mu minezero y'isi, Imana igahindura ikazana umunezero w'ijuru.
Amen, amen.
Amen.
Jisikie furaha.
Wiyumve umunezero, wumve kuri mu rugo rwa data,
Jisikie uko nyumbani mwa Bwana. Jisikie kwamba Bwana anahitaji kusema na moyo wako.
umenye ko Imana igomba kuvugana nawe.
Amen, amen. Tutarudi kwenye mada yetu ya siku ile.
Turasubira ku ijambo ryacu ry'igihe cyarenganye uwa Mungu wahera, jambo warenganye kwa Mungu,
Sijui kama kuna wanapolisikia neno la Mungu wanalishika kabisa kwa makini.
kugira ngo turabe ko igihe abana b'Imana bari kumva ijambo ry'Imana barigumya.
Sijui mtu gani anaweza kutupatia kichwa cha neno ambacho tumezungumza siku ile. Chiza yuko tayari?
Ondoka uangaze.
Ondoka uangaze. Lakini mada yako ingali mfupi, haijaisha.
Ati vayuri umurike,
Nani ataongeza?
wagerageje mugabo ntiwahejeje.
Ondoka uangaze,
Vayo umurike, kuko
maana nuru yako inakujia.
umuco wawe uriko ukugana.
Si vile tumezungumza?
Mbega tuko twasomye muri Yesaya 60 murongo wa mbere ugeza 3,
60 mstari wa kwanza hadi 3. Na ni hapo tumetoa kichwa chetu cha neno na tukasema, ondoka uangaze,
niho twakuye vayo umurike
kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuijia mwanga wa kuzuka kwako.
kuko umuco wawe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu ambalo Mungu amempatia nabii Isaya.
Iri ni jambo Imana yahaye umuvugishwa Yesaya.
Mungu akamwambia Isaya atabiri juu ya taifa la Israeli.
Imana ibwira Yesaya avugishwe ku bwoko bw'Abisirayeli.
Kwa nini Mungu ameweza kumwambia Isaya ambie taifa la Israeli?
Kuki Imana yabwiye Yesaya abwire ubwoko bw'Abisirayeli?
Sote tunajua kwamba taifa la Israeli ni taifa teule
Twese turazi yuko ubwoko bw'Abisirayeli bwari ubwoko bwatoranijwe,
ambalo Mungu amelichagua toka mataifa mengine.
ubwoko Imana yatoranije kuva mu yandi moko.
Na ikiwa Mungu ameweza kulichagua toka mataifa mengine,
Nimba Imana yaritoranije kuva mu yandi moko,
jicho la Mungu lilibaki juu ya taifa ya Israeli.
ijisho ry'Imana ryama hejuru y'Abisirayeli.
Kila mahali walipokwenda, kila walichotaka kukifanya, jicho la Mungu lilikuwa juu yao.
Aho bagenda hose, icyo bagomba gukora, ijisho ry'Imana ryari hejuru yabo.
Sema amen. Ikiwa wewe Mungu amekuchagua, Mungu amekutoa katika mataifa na akahitaji uwe taifa teule, ujue kwamba huwezi kujiongoza jinsi unavyotaka.
Nimba Imana yarakurobanuye, Imana igukura mu mahanga, Imana igushira ku bihanga ryatoranijwe, umenye ko ntushobora kwirongora uko ugomba.
Kuna yule ambaye amekuita na ni yeye ambaye anakuongoza.
Hari uwaguhamagaye na niwe akwiye kukurongora.
Amen, amen.
Amen.
Ndiyo sababu sisi watakatifu tunapotamani kwenda katika njia za ulimwengu, Mungu anasema, mwanangu, njoo upesi, rudi kwenye njia, maana unataka kuangamia.
Nico gituma twebwe abejejwe, iyo tugomba kwifatanya n'inzira z'isi, Imana isemerera ati mwananje garuka, garuka mu kuko ugomba guhona. Ushobora kwirongora uko ugomba.
Amen. Kuna yule ambaye amekuita na ni yeye ambaye anakuongoza.
Hari uwaguhamagaye na niwe akwiye kukurongora.
Amen, amen.
Amen.
Ndio sababu sisi watakatifu tunapotamani kwenda katika njia za ulimwengu, Mungu anasema mwanangu, njoo upesi,
Nico gituma twebwe abejejwe iyo tugomba kwifatanya n'inzira z'isi, Imana isemerera ati mwananje garuka, garuka mu
rudi kwenye njia, maana unataka kuangamia.
kuko ugomba guhona.
Amen.
Amen.
Ondoka, toka mahali ulipo.
Vayo, ati vayo uri,
Kuna giza ambayo uko ndani,
hari umuco urimwo umwiza, hari umwijima urimwo,
lakini nuru inakuja, kwa sababu nuru haitaki kuchangana na giza.
ariko hari umuco uje kandi ntugomba kuvangana n'umwiza.
Mungu anasema utoke mahali ulipo, uende mahali atakapokuongoza, maana hiyo nuru inakuja kwako, na kama inakuja kwako, lazima pawe tofauti ya maisha yako pamoja na maisha ya watu wa ulimwengu.
Imana ivuze vayo ayo uri, ugende iyo Imana igomba kukurongora. Uwo muco uhaye ukuzira, nimba uwo muco ukuziye, ni ngombwa habe itandukaniro y'ubuzima bwawe n'ubuzima bw'abantu b'isi.
Amen, amen.
Amen.
Na ikiwa patakuwa utofauti, hao watu ambao watakuwa kwenye giza,
Nihaba itandukaniro, abazaba bakiri mu mwijima,
hao wafalme ambao watakuwa kwenye giza,
abami baba bari mu mwijima,
hao wanaingia katika kanisa watakuwa kwenye giza,
binjira mu mashengero muga bakiri mu mwijima,
watakapoona nuru ya Mungu inatuangazia,
nibabona umuco w'Imana utumurikiye, barokwifuza gukurikira uwo muco.
watatamani waifuate hiyo nuru. Kwa hiyo mpendwa, maana nuru ya Mungu inakuja kwako, inakupasa tuwe mfano,
Mukundwa, kuko umuco w'Imana uri kuraza, bisaba ko tuba akarorero,
inatupasa tuwe na tofauti,
bidusaba ko haba itandukaniro,
ili watakapokuja kwetu waone kwamba pana tofauti, ili watakapokuja kwetu waone kwamba watapata msaada.
kuko nibaza iwacu babone ko hari itandukaniro, nibaza iwacu baronke imfashanyo.
Amen, amen.
Amen.
Nuru ya Bwana itawezaje kuniangazia?
Mbega umuco w'Imana ushobora gute kunyakira?
Kuna vile vitu ambavyo Mungu anahitaji tuvipitie,
Hari ibintu Imana igomba ko tumaze gucamo,
vile vitu ambavyo Mungu anahitaji tuvifanye,
ibintu Imana igomba ko dukora,
vile vitu ambavyo Mungu anahitaji tuviishi,
ibintu Imana igomba ko tubamwo,
ili nuru ya Mungu ipate kutuangazia.
kugira ngo umuco w'Imana utumurikire.
Na hapo tutawaona wafalme watakuja kwetu,
Aho tuzobona abami baza iyo turi batugana,
hapo tutawaona wakuu wa nchi watakuja kwetu, tutawaona ndugu zetu watakuja kwetu, marafiki watakuja kwetu, maana mito ya maji itakuwa inabubujika ndani mwetu.
tuzobona abakuru b'ibihugu baza batugana, tuzobona imiryango izitugana, inshuti zitugana, abagenzi, kuko ibindi z'amazi zizaba ziseseka, kandi bazokenera bavome, kuko bazi ko aho hantu hari imfashanyo.
Na hapo watahitaji washote, maana watajua kwamba mahali hapo pana msaada. Amena.
Amen.
Pana vitu ambavyo Mungu anahitaji tuvitengeneze,
Hari ibyo Imana igomba ko dutegura,
na ni hivyo ninataka kudondoa kimoja kimoja.
nibyo ngomba kugenda nsobanura kimwe kimwe.
Basi ikiwezekana nitaenda kidogo kama mwalimu,
Bishobotse ndashobora kugenda nk'umwigisha,
na isipowezekana basi nitakupa maversi utaenda soma,
bidakunze ndaguha ibice kugira ugende gusoma,
kusudi nuru ya Mungu ituangazie.
kugira ngo umuco w'Imana utumurikire.
Inatupasa neno la Mungu lijae tele ndani yetu.
Bisaba yuko ijambo ry'Imana ryuzura muri twebwe.
Ndio sababu Daudi akasema kwenye Zaburi, Bwana, neno lako ni taa ya miguu yangu,
Hanyuma Dawudi aravuga muri Zaburi ati ijambo ryawe n'umuco w'amaguru yanjye, w'ikirenge cyanjye,
maana neno hilo linaniongoza katika njia,
kuko niryo rindongora mu nzira,
neno hilo linanifikisha hadi kwenye malisho ya majani mabichi.
kuko niryo rindongora gushika mu byatsi bitotahaye.
Mpendwa, unapohitaji nuru ya Mungu ikuangazie, tamani neno lijae tele ndani ya mwili wako,
Mukundwa, niwagomba ko umuco w'Imana ukumurikira, wifuze ko ijambo ry'Imana riba muri wewe,
neno lijae tele ndani ya moyo wako, neno lijae tele ndani ya mwili wako, neno lijae tele ndani ya mazingira yote ambayo umo ndani.
ijambo ry'Imana ryuzure muri wewe, ryuzure risesekare muri wewe, ijambo ry'Imana ryuzure mu mpande zawe zose.
Na hapo nuru ya Bwana itakuangazia.
Ijambo ry'Imana rirakumurikira.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Hayo utakwenda kuyasoma Zaburi 119 mstari wa 105.
Turasoma Zaburi y'119 ku murongo w'105.
Ikiwa neno litajaa tele ndani yetu,
Ijambo ry'Imana niryagwira muri twebwe,
tutakubali kuongozwa na neno.
tuzoyemera kurongorwa n'iryo jambo nyene.
Hatutabadilisha neno, lakini tutatembea sawasawa na neno, tutajiongoza sawasawa na neno.
Ntituzohindura ijambo, ariko tuzobwira mu ijambo, tuzorongorwa n'ijambo.
Kwa hiyo mpendwa, nuru inapokuja kwetu,
Mukundwa, umuco Gushikako
Kamwe hatuwezi kubadilisha maneno ya Mungu.
ntidushobora guhindura amajambo y'Imana.
Amen.
Amen.
Wanaokuwa katika giza wanatamani kubadilisha maneno ya Mungu.
Abari mu mwijima barondera guhindura amajambo y'Imana.
Utasikia wamoja wanasema kunywa kidogo
Abandi bakavuga ati inywere dukenya ariko ntuboregwe.
lakini usilewe. Na wengine watasema Yesu alikuwa kwenye harusi ya Kana,
Abandi bakavuga ati Yesu ku bugeni bw'i Kana yarahezagiye inzoga,
alibariki pombe. Na wewe kwa sababu una neno ndani yako utaingia kwenye mchanganyiko na hapo utatoka kwenye njia.
kuko bisanga ata jambo riri muri we, uca utangura kwivanga kandi ukava mu rutonde rwawe.
Lakini neno likiwa ndani yako, maana ni taa ambayo inakuangazia, utabaki kwenye njia.
Ariko ijambo rijya muri wewe, kuko ari itara rikumurikira, uzoguma mu nzira.
Amen.
Abandi barazotubwira
Paulo alisema kunywa kidogo,
ngo Paulo yavuze ngo nywa dukenya ntuboregwe.
usilewe. Kitu cha kwanza nataka nikwambie mpendwa, unaposoma neno la Mungu,
Icyo nagomba kukubwira mukundwa, iyo usomye ijambo ry'Imana,
tafakari, jiulize, ili neno walipolizungumza ilikuwa kwa wakati gani?
iyumvire, ibaze iri jambo igihe barivuga hari mu gihe cyahe, mu gihe cyahe, yariko abwira nde, kuki?
Kwa mazingira gani? Alikuwa anamwambia nani? Kwa sababu ya nini? Utakapojua hayo yote itakupatia kusimama katika neno.
Niwamenye ibyo bizotuma uhagarara mu ijambo.
Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, kwa sababu unasikia maumivu ya tumbo, umejaribu kutengeneza iwezekani,
Paulo yariko abwira Timoteyo, kubera ibibazo byo mu nda waragerageje uko ushoboye birananirana,
basi chukua mvinyo kidogo ili uweze kusaidia maumivu ya tumbo.
tora utuvinyu duke kugira bihumurize iyo ngorane.
Si kwamba alisema kila mtu achukue pombe, lakini alimwambia Timotheo, kwa sababu unasikia maumivu ya tumbo, chukua basi mvinyo kidogo na hiyo itakuwa msaada.
Si uko yabwiye abantu bose ngo ntibanywe, yariko abwira Timoteyo gusa, kuko urwaye mu nda, tora utuvinyu dukenya tukubera umuti.
Je, naweza kuwa swali, Timotheo aliendelea kunywa pombe kila siku kila siku?
Mbega ndababajije, mbega Timoteyo yabandanije kuba imboregwa?
Hapana, lakini alikunywa kwa sababu ya maumivu, na maumivu yalipomalizika, Timotheo hakurudi kunywa pombe tena.
Oya, ariko yatunyoye kubw'ibibazo. Ibibazo biheze, Timoteyo nawe yasubiye kunywa.
Amen.
Amen.
Nuru ikituangazia wapendwa, tutaongozwa na neno la Mungu.
Umuco niwatumurikira tuzorongorwa n'ijambo ry'Imana.
Jambo la pili, tunapohitaji nuru ituangazie,
Icya kabiri, tugomba yuko umuco utumurikira,
lazima tufahamu karama zetu.
ni ngombwa tumenye ingabire zacu.
Kama mtu hajafahamu karama yake,
Iyo umuntu ataramenya ingabire ziwe,
bado nuru haijakuangazia vizuri.
umuco ntuburashika muri we neza.
Tunapoitambua karama, inatufanya kutambua wito.
Nitwatahura ingabire, bizotuma tumenya umuhamagaro wacu.
Amena.
Amen.
Maana wito unatembea pamoja na karama.
Kuko umuhamagaro ujana n'ingabire.
Kile utakachokiona huko nakifanya katika maisha ya Ukristo
Icyo ubonye cyose ugiharura mu buryo bw'ubukristo
ili kuyafanya mapenzi ya Mungu, ujue ndio wito wako.
kugira ushitse ubugombe bw'Imana, umenye yuko ari wo muhamagaro wawe.
Amen.
Amen.
Ukijisikia katika maisha ya Ukristo
Niwumva mu bugingo bw'ubukristo
kila wakati unatamani kuombea watu,
ukumva wifuza gusengera abantu,
kila wakati unatamani kuombea wagonjwa,
buri mwanya ukagomba gusengera abarwayi, menya yuko muri wewe
jua kwamba ndani mwako muna karama ya kuombea watu na mna wito wa kuwa msaada kwa wagonjwa.
harimo umuhamagaro wo gusengera abantu, kandi harimo umuhamagaro wo kubifashanya ku barwayi.
Amen.
Amen.
Kwa nini tunapatwa na shida ama tunakuwa na matatizo katika maisha yetu ya huduma?
Ni kuki duhura n'ibibazo mu bihe by'ibikorwa byacu?
Maana hatujatambua nuru ambayo imetuangazia
Nuko tutaratahura umuco watumurikiye,
na inafanya tugongane gongane.
kandi bikaca bituma tugenda.
Huyu ambaye ana karama ya uinjilisti
Ufise umuhamagaro w'ubuinjiliste
hatatamani afanye huduma ya mchungaji.
akagomba kuba umupastori.
Je, vitaenda bien?
Mbega bigenda neza?
Havitaenda bien. Juu wito wako sio uchungaji.
Umuhamagaro wawe si ubupastori,
Wito wako ni uinjilisti.
umuhamagaro wawe ni uw'ivugabutumwa.
Huyu ambaye ana karama ya uimbaji
Ufise umuhamagaro w'uburirimbyi
hatatamani afanye huduma ya muombaji.
akagomba kubivanga n'ingabire y'ubusenzi, ntibijana.
Haviwezi enda bien. Ndio sababu unaona giza inaingia kati ya huduma, magomvi yanaingia kwa sababu watu hawajatambua wito na karama ambayo Mungu amewapatia.
Nico gituma ubona umwijima winjira mu bikorwa, intambara zikinjira, kuko abantu bataratahura umuhamagaro Ziri muri bo.
Sema amen.
Amen.
Ikiwa nitaitwa mchungaji,
Ninitwa umupastori,
nitasimama pa nafasi ya mchungaji, nitafanya kazi ya mchungaji.
nzohagarara mu kibanza cy'umupastori, nzokora ibikorwa by'umupastori.
Ikiwa nitakuwa mwombaji, nitasimama pa nafasi ya mwombaji, nitafanya kazi ya mwombaji.
Ninaba umusenzi, nzohagarara nk'umusenzi, nzokora ibikorwa byo gusenga.
Ikiwa nitaitwa kuwa mwimbaji, nitasimama nafasi ya mwimbaji na nitafanya kazi ya mwimbaji.
Ninaba umuririmbyi, nzohagarara mu buririmbyi, nzokora n'ibikorwa by'uburirimbyi.
Siku moja nimeongea hivi,
Umunsi umwe naravuze uko:
kama mwombaji hawezi kuzaa mchungaji,
uri umusenzi ntushobora kubyara umupastori.
na kama mchungaji hawezi kuzaa mwombaji kama yuko mwombaji.
Uri umupastori ntushobora kubyara umusenzi utari umusenzi.
Tunawazaa watoto kulingana na karama, kulingana na wito, kulingana na huduma.
Turabyara abana bivanye mu ngabire, bivanye n'umuhamagaro, kandi bivanye n'ibikorwa.
Amen.
Amen.
Kama nina huduma yangu ya uombaji, watoto wote ambao nitawazaa
Nimba ndi umukozi nsenga, abana bose nzobyara bazoba abasenzi, kuko barosenga nkanje, bazoririmba nkanje, bazohimbaza nkanje.
watakuwa ni waombaji, maana wataomba kama mimi, wataimba kama mimi, wataabudu kama mimi. Amen, amen. Sababu Yesu alisema tumfanane,
Amen. Yesu avuga ati duse nawe, ntidushushanywe n'isi, ariko dushushanywe na Yesu.
tusifanane dunia, lakini tumfanane yeye. Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Turi kumwe,
Mnachoka?
murarushe.
Sehemu ya tatu,
Igice cya gatatu,
nuru inapotuangazia
umuco igihe utwakiye mu bugingo bwacu,
katika maisha yetu, tunakuwa watu wenye kuhitaji kujua mahitaji ya wengine.
tube abantu dutahura kumenya ibyo abandi batwifuza ko.
Maana ukijua mahitaji ya wengine
Niwamenya ibyifuzo by'abandi, uzomenya ingene uzobafasha.
utajua kuwahudumia. Ukijua mahitaji ya wengine utajua jinsi ya kuwapa msaada.
Niwamenya imitwaro y'abandi, uzomenya ingene ubabera imfashanyo.
Amen.
Amen.
Ukijua mahitaji ya wengine
Niwamenya imitwaro y'abandi,
utajua jinsi ya kuwaombea.
uzomenya ingene ubasengera.
Kwa sababu mtaona mara mingi
Nico gituma ibihe byinshi
wale ambao Mungu amechagua kuwa watumishi wake
ab'Imana yarobanuye kuba abakozi bayo
wanajaribu kujinyima,
baragerageza kwiyima,
kuchukua muda kuwa mbele za Mungu
kwisonzesha, bakaja imbere y'Imana
ili washughulike na mahitaji ya watu wengine.
kugira ngo bitwararike imitwaro y'abandi bantu,
Maana najua kuna wagonjwa wanasumbuliwa,
kuko amenya hari abagwaye babujijwe amahoro.
lazima nikamate zamu ya wagonjwa.
Bisaba ko mfata izamu y'abagwaye.
Kuna watu wanasumbuliwa na ulevi, lazima nichukue zamu ya kuwaombea, wakutane na Mungu, wakutane na muujiza, wauache ulevi, wauache uzinzi, waache tamaa ya ulimwengu, watembee sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Hari abantu bari mu kaborerwe, bisaba ko ndabasengera, bahure n'Imana, bahure n'igitangaza, bareke ububorerwe, bareke ubusambanyi, bareke ibyifuzo by'isi, bagende mu bugombe bw'Imana, kuko umuco ubamurikiye, uba imfashanyo ku bandi.
Maana nuru inaangaza, unakuwa msaada kwa watu. Na watu watakapoona jinsi unavyoshughulika na mahitaji yao,
Abantu ntibabona uko witwararika ibyabo,
watatamani kila siku, kila wakati wakuletee mahitaji.
bazokwifuza igihe cyose, buri mwanya, bakuzanira imitwaro yabo.
Watatamani kila wakati wakusogelee, maana wanaona ile nuru ambayo inang'aa ndani mwako, ile nyota ambayo inang'aa ndani mwako.
Bazokwifuza buri gihe bakwegere, kuko babona umuco umurikira muri wewe, inyereri yaka muri wewe.
Acha nikupe siri moja.
Ninge naguha ibanga rimwe:
Ukiona shetani iko na kufatafata,
nibabona dayimoni igukurikira kurikira,
ama ukiona wachawi kila mara wako wanakutafuta tafuta,
canke abarozi bakama baguhiga baguhiga,
ama watu wabaya wako wanakutafuta tafuta,
canke abantu babi bakaguma baguhiga,
ama familia iko pale kwa kutaka kukusumbua sumbua,
canke umuryango ukama urondera ingene kubuza amahoro,
si kwamba tu wanataka kukusumbua,
si ubugombe bwabo kugira ngo bakuze amahoro,
lakini kuna ile nyota ambayo wanaiona ndani mwako,
ariko hari inyereri babona muri wowe,
na ni hiyo nyota inasababisha wakuwindewinde.
kandi iyo nyereri niyo ituma baguhiga.
Lakini ukijua kwamba ndani mwako mna nyota,
Ariko niwatahura ko muri wowe harimo inyereri,
wewe utatamani kubaki kwenye nyota hiyo,
nawe uzokwifuza kuguma ku runyereri rwawe, kuko izoguma ari umuco kuri wewe, azoba ari umuco kuri wewe, Kandi uzoba urukingo kuri wewe naho bokunyiganyiza,
maana itakuwa ni nuru kwako, itakuwa ni mwangaza, itakuwa ni Protection. Hata wanapokuja, kwa sababu nuru na giza vichangani, watakukimbia, maana nuru inakuzunguka.
kuko umuco n'umwijima bitahura, baroguhunga kuko umuco.
Sema amen.
Amen.
Nilisema nitaenda nasaidiza na maversi.
Ngenda ndabereka n'ibice
Tunarudi pale kwa kufahamu karama.
kugira dutahure ingabire.
Utaenda soma nyumbani Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10.
Petro wa mbere 4 ku murongo wa 10.
Warumi
Abaroma
7 15 24.
7 15 24.
Hiyo ni kuhusu karama ambayo inaambatana na wito na huduma.
Ingabire zijana n'umuhamagaro n'ibikorwa,
Kuhusu kutambua mahitaji ya watu wengine
gutahura imitwaro y'abandi
ambayo inatufanya sisi kuwa watumishi wa wengine,
kugira ngo bitume tuba abakozi b'abandi,
kuwashughulikia wengine.
kuba gufasha abandi.
Utasoma Mathayo
Matayo 9
9 36 37.
36 kugeza 30.
Halo.
Halo,
Unajua
urabizi
kama nuru ya Mungu iko juu yako,
nimba umuco w'Imana uri hejuru yawe,
baraka zote ziko juu yako.
imigisha yose iri hejuru yawe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa, siri ni moja.
Mukundwa, ibanga ni rimwe.
Usiwe mtu wa kusubiri wengine wafanye.
Nturindire ati abandi barakora,
Bakisha tendewa vyema ama kubarikiwa ndio na wewe ufanye.
nibamara guhezagirwa nawe ubone gutangura.
Hapana.
Oya,
Uwe kama yule mtu ambaye amezungumza, siko wa kwanza, siko wa mwisho lakini kwa wa kwanza.
umere nka wa muntu yavuga ati si kubw'uwa nyuma ariko ni kubw'uwa mbere,
Siko kwenye giza lakini niko kwenye nuru.
sindi mu mwijima ariko ndi mu muco,
Siko mtoto wa shetani lakini niko mtoto wa Mungu.
sindi umwana wa Satani ariko ndi umwana w'Imana.
Huyo mtu alitamani vitu vyote vizuri viwe kwake.
Uyo muntu yifuje ko ibintu byose byiza bimubako,
Alitamani kila siku awe kwenye nafasi ya kwanza.
yifuze kuba uwa mbere buri gihe.
Maana alijua kwamba nuru ya Mungu ikiwa juu yake,
Yamenye igihe umuco w'Imana uzoba kuri we, imigisha yose izoba y'Imana izoba kuri we.
baraka zote za Mungu ziko juu yake. Kuna mtu mmoja katika Biblia
Hari umuntu muri Bibiliya
alikuwa mtu mwenye kudharauliwa sana.
yari umuntu akengeretse cyane,
Alikuwa anadharauliwa sana.
akengeretse bihebuje,
Familia yake ilikuwa inadharauliwa sana.
umuryango wiwe wari ukengeretse,
Lakini siku nuru ya Mungu ilishuka juu yake,
ariko igihe umuco w'Imana wamururukira
aliziona baraka na watu walimtamani.
yabonye imigisha, abantu baramwifuza.
Huyu ameitwa Obed Edom.
Yitwa Obedi Edomu.
Wakati Daudi anaambia wana wa Israeli,
Dawudi yayabwira Abisirayeli
mwende mlichukue sanduku la agano
ati mugende mutore isanduku ry'isezerano
mulilete Yerusalemu.
murizane i Yerusalemu.
Walipokuja nalo, hilo sanduku lilitaka kuporomoka, kuanguka.
Igihe barizana iryo sanduku ryagombye kubiyaka rikoroke,
Lakini pana mtu mmoja anaitwa Uza.
habaho umuntu yitwa Uza
Huyu alitamani kumpigania Mungu.
agomba kurwanirira Imana.
Ukiona wakati mwingine mazingira yanaharibika,
Hari igihe ubona imibereho itandukanye, habaye utugorane, reka Imana ikore.
acha Mungu mwenyewe afanye kazi mpendwa. Usitamani kupigana pa nafasi ya Mungu.
Ntugombe kwiniganira cyangwa kurwanira Imana, rekera Imana ibyikorere.
Mwachie Mungu peke yake atafanya kazi yake. Uza alitamani kusimama pa nafasi ya Mungu, akifikiri kwamba yeye anaweza kulilinda lile sanduku la agano lisianguke.
Uyo Uza agomba guhagarara mu kibanza cy'Imana, agomba kuzigama iryo sanduku ntirikorokere hasi.
Bali Mungu wa mbinguni alikuwa anaona lile sanduku jinsi linavyokwenda, na aliachilia lile sanduku liende, kama litaanguka lianguke.
Ariko Imana yo mu ijuru yari ibonye ingene iryo sanduku ririko. Imana irareka iryo sanduku nimba rikoroka rikoroke.
Ila Uza alitamani kumpigania Mungu.
Hanyuma Uza yifuza kurwanira Imana.
Alichokifanya Mungu ni nini?
Mbega Imana yakoze iki?
Akamuua Uza.
Kandi Imana yaciye yica uwo muntu.
Hapo hapo Uza akafa.
Uwo Uza aca arapfa ubwo nyene.
Daudi akajawa na hofu,
Dawudi agira ubwoba,
akasikia woga mwingi sana.
arazugumira birengeje.
Itawezekanaje?
Sanduku la Bwana liingie nyumbani kwangu,
None iri sanduku bibonekana gute kugira ryinjire iwanje?
hilo ambalo tayari limekwisha kuua watu?
Abantu bamaze kubona bapfuye, kuko yamenye ko Imana yashavuye.
Maana alijua Mungu amekasirika. Daudi akasema haitawezekana hilo sanduku liingie kwangu.
Aravuga ati iryo sanduku ntibishoboka ko riza iwanje.
Katika mawazo ya mwanadamu, Daudi akafikiri akasema, ni lazima sanduku hili tulipeleke kwa mtu
Mu byiyumviro by'umwana w'umuntu, Dawudi ariyumvira aravuga ati iryo sanduku reka turitware ahandi.
ambaye hafai,
Umuntu akengeretse, akengeretse, umuntu yarushe n'ubuzima, turitwareyo, nimba uwo muntu apfa apfe.
ambaye anadharauliwa, ambaye amechoka, tulipeleke huko, kama atakufa akufe. Sikia mpendwa, mawazo yako si mawazo ya Mungu,
Umvira mukundwa, ivyiyumviro vyawe si ivyiyumviro vy'Imana, inzira zawe si inzira z'Imana, integuro zawe si integuro z'Imana.
njia zako si njia za Mungu, makusudi yako si makusudi ya Mungu. Daudi alifikiri kwamba nitakapoenda kwa Edomu yeye atafariki, lakini mawazo ya Mungu ilikuwa kuachilia nuru ya ngazi juu ya nyumba ya Edomu.
Uribaza nijyagenda kwa Odo aroca apfa, ariko ivyiyumviro vy'Imana, ariko Imana yari igombye umuco umurikire muri iyo nzu ya Edomu,
Ilikuwa kuachilia nuru ya ngazi juu ya nyumba ya Obed-Edom.
kugira ngo umuco w'Imana umurikire mu nzu ya Obedi-Edomu.
Sikia iliyotendeka mpendwa, sanduku lipoenda nyumbani kwa Obed-Edom,
Ibyabaye, iryo sanduku ryagiye kuri Obedi-Edomu,
pali pakuwa na laana, baraka zikaonekana.
aho kuvumwa imigisha ica yinjira mu rugo rwiwe.
Amen, amen. Akabarikiwa pe,
Yarahezagiwe bihebuje, inkuru zikwira hose.
habari zikatembea. Sikia mpendwa, watu wanapokudharau habari zako hazitatembea, wewe hautajulikana.
Umvira mukundwa, abantu ntibagukengera, inkuru zawe ntizizoshika kure, nturamenyekana.
Lakini Mungu akisimama kama vile Mungu, kila mtu atakujua, kila mtu atatamani kuongea habari zako,
Ariko Imana ntiyahagarara nk'Imana, umuntu wese azokumenya, umuntu wese azokwifuza kuvuga inkuru zawe,
kila mtu atatamani kujua ni kipi kimetendeka, maana nuru ya Mungu inaangaza.
umuntu wese azokwifuza kumenya ni igiki cyabaye, kuko umuco w'Imana yakumurikiye.
Amen, amen, amen.
Amen.
Daudi akazisikia habari kwamba mahali ulifikiri mtu atafariki,
Dawudi yumva inkuru. Iyo warungitse isanduku wibaza ngo umuntu acapfa, Imana yamuhezagiye bikomeye.
Mungu amembariki tele. Daudi akasema, la,
Dawudi aravuga ati
na mimi sitakosa kwa hizo baraka.
ati nanje simpomba kuri iyo migisha, rero
Kumbe nitaenda kulichukua lile sanduku nililete nyumbani kwangu.
reka ngende gukurayo irya sanduku ndarizana iwanje.
Usiwe mtu wa kungoja wengine.
Nturindire abandi.
Amena.
Amen.
Tafuta huo wa kwanza, usio wa mwisho.
Gerageza ube wa mbere n'ubu wa nyuma.
Tafuta huo wa kwanza, usio wa pili.
Gerageza ube wa mbere n'ubu wa kabiri.
Amen.
Amen.
Baraka za Mungu ni kuzipigania.
Imigisha y'Imana iragwanirwa.
Si vile tuko sote hapa, lakini kila mmoja apiganie kuwa wa kwanza.
Suko aha turi hano twese, ariko umuntu wese aniganirwe kuba uwa mbere.
Amen, amen.
Amen.
Hayo utayasoma kwenye Samueli wa kwanza,
Urasoma muri Samueli wa mbere,
Samueli wa pili, samani.
wa kabiri,
Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 10 hadi 12.
igice cya 6, 10 kugeza 12.
Nuru ya Mungu inapotuangazia wapendwa,
Umuco w'Imana niwatumurikira abakundwa.
Mungu anatupeleka mahali patakatifu
Imana idutwara ahantu heranda
ambapo panafaa kwa kufanya kazi yake.
hakwiriye gukorera ibikorwa.
Ukiona Mungu anakuita
Niwabona Imana iguhamagaye
kufanya kazi ya Mungu na mahali ambapo unakwenda wewe aufanye kazi jinsi ipasavyo,
kuyikorera, niyo ugiye ntugende gukora nk'uko Imana igomba,
ujue kwamba Mungu hakukuita hapo.
umenye yuko Imana itaguhamagaye aho hantu.
Mungu anapotuita anatuelekeza mahali patakatifu, mahali sahihi ambapo panahitajika kuifanya kazi yake.
Imana iduhamagaye, Imana iradutumbereza ahantu heranda, ahantu hakwiye, hakeneye ko dukorera ibikorwa.
Narudi tena.
Ndagarutse.
Ukiona Mungu anakuita
Niwabona Imana iraguhamagaye
kufanya kazi ya Mungu mahali fulani, sehemu fulani, na hapo haviendeki bien,
gukorera Imana ahantu runaka, ahantu runaka, ukabona ibintu ntibigenze nk'uko byari bitegerezwa,
panakuwa mahali pa fujo, mahali pa kukublokea usifanye kazi ya Mungu, ujue kwamba Mungu hakukuita hapo.
hari intambara kukuzibira ntukore ibikorwa by'Imana, menya yuko utahamagawe aho hantu.
Na ukiendelea kubaki hapo utapatwa na shida.
Niwaguma aho hantu uzogira ingorane.
Sasa unaanza kuniuliza, je, Mungu akiniita nifanye kazi mahali fulani na majaribu yakitokea na nikiendelea kubaki, kwa nini naweza kupatwa na hiyo shida?
Urashobora kumbaza none Imana niyampamagara nkora ibikorwa ahantu, amageragezwa niyashika, ninaguma aho hantu, ni kuki nohura n'iyo ngorane?
Au kufahamu wito wako. Nimerudi kule nyuma.
Ntiwamenye umuhamagaro wawe.
Yesu alipochagua mitume,
Yesu igihe yarobanura intumwa,
lengo la Yesu lilikuwa waipeleke habari njema.
intumbero ya Yesu kwari kugira ngo bakwize ubutumwa,
Lakini mitume walibaki Yerusalemu.
ariko intumwa baguma i Yerusalemu,
Wakabaki Yerusalemu.
baguma i Yerusalemu,
Hawakutamani kutoka Yerusalemu.
ntibifuza kuva i Yerusalemu, bakora ibikorwa abantu, barasengera abarwayi, barakora ibitangaza.
Walizifanya huduma hapo, waliombea watu hapo, walifanya miujiza hapo. Lakini lengo la Yesu lilikuwa watawanyike, waende mahali mbalimbali, wafanye kazi ya Bwana.
Ariko intumbero ya Yesu kwari kugira ngo bakwize ubutumwa hirya no hino, hirya no hino, bagende bakora ibikorwa by'Imana, ariko baguma kuko batamenye intumbero ya Yesu.
Lakini wao wakabaki kwa sababu hawakujua lengo la Yesu. Sikia mpendwa, walipoendelea kubaki Yerusalemu,
Umvira mukunzi, igihe babananje kuguma i Yerusalemu, Imana irungika
Bwana aliruhusu waanze kuwaua.
abantu batangure kubica, baraza.
Mungu aliachilia waanze kuua mitume,
Imana irekura abantu batangure kwica intumwa.
na walipoona wanaanza kuuawa, ndipo mitume walikimbia wakasambaa
Batanguye kwicwa, intumwa zitangura gukwiragira biruka bahunga
kusudi malengo ya Mungu ifike.
kugira ngo ubugombe bw'Imana bushike.
Kuna vitu vingine vinaweza tokea kwenye huduma.
Hari ibindi bishobora kuba mu bikorwa,
Kuna fujo ingine inaweza tokea kwenye huduma.
hari izindi ntambara zishobora kuba mu bikorwa,
Kuna shida ingine inaweza tokea kwenye maisha ya Ukristo.
hari izindi ingorane zishobora gushika mu ngorane.
Si kwamba uangamie, lakini nataka kukuelekeza uende mahali patakatifu, mahali panapofaa, ili kuifanya kazi ya Bwana.
Si kugira ngo uhone, ariko bigomba kugushikana ushike ahantu hagororotse, ahantu hakwiye gukora ibikorwa by'Imana.
Amen, amen.
Amen.
Ukibaki kung'ang'ania,
Niwaguma
utastuka wanakukata kichwa kama Yohana.
baroguca umutwe nka Yohana.
Amen. Basi kumalizia, acha nimalize na hii ya mwisho,
Amen. Reka tumarire kuri iki ca nyuma, kuko mbona umwanya wihuta.
maana naona saa zinakwenda. Ikiwezekana kwa wakati mwingine nitaongeza sehemu zingine.
Bishobotse mu kindi gihe nzoyongeza, nzomarira.
Nuru ya Mungu inapotuangazia.
Umuco w'Imana niwatwakira,
Acha kwanza nikupatie verse, nisikimbie haraka haraka. Bwana anakuongoza mahali panapofaa ili ifanye kazi yake.
Imana ikurongora ahakwiye kugira ngo
Mathayo 9:28 aya yake utasoma pale.
urasoma aho hantu.
Nuru ya Bwana inapoangaza
Umuco w'Imana niwaka,
inatufanya kuombea viongozi wetu.
bisaba dusengere abarongozi bacu.
Tunakuwa na mzigo
Tufise umutwaro
wa kubeba watu,
wo kwikorera abandi,
kuombea watu, bila kusahau viongozi wetu.
gusengera abantu, tutibagiye n'abarongozi bacu.
Unajua kiongozi ni mwanadamu kama wewe,
Umurongozi n'umwana w'umuntu nkawe,
na anaweza kuingia kwenye madhaifu,
ashobora kuza mu ntege nke,
lakini kinachohitajika na kinachofaa
ariko igikenewe kandi ngirakamaro ni ukubasengera.
ni kuwaombea. Amena, ni kuwaombea kusudi ile nuru ambaye iko ndani yetu iweze kuangazia tena viongozi.
Amen. Ni ukubasengera. Umuco uri muri twebwe umurikire n'abarongozi.
Lakini haitoshi.
Ntibihagije.
Hapa kwenye Biblia wanasema hivi, unapoombea viongozi na ujikaze kufanana na wale viongozi
Bibiliya ivuga ati nibasengera abarongozi, bisabe ugire umwete wo gushusha n'abo barongozi
ambao wameenda vizuri na wakamaliza vizuri.
bakoze neza bakarangiza neza.
Acha tusome hapo
Tuhasome
ili tupate kuelewa vizuri.
tutahure.
Tutaenda kwenye Waebrania 13:17.
Abaheburayo 13:17,
Neno la Mungu linasema hivi: wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza,
ijambo ry'Imana rivuga: mwibuke bamwe bahora babarongora,
waliowaambia neno la Mungu,
bababwiye ijambo ry'Imana, kandi
tena kwa kuchunguza sana
mubibemwo mugavye mwihweza cyane
mwisho na mwenendo wao.
uko barangije no mu bikorwa no mu ngendo zabo.
Igeni,
Mwigane
igeni kuiga.
Kufanana. Igeni
Mugerageze kwiga
imani yao.
ukwizera kwabo.
Amen, amen.
Amen.
Tuwaombee viongozi wale waliotuombea, wale waliotuhubiri neno la Mungu,
Dusabire abarongozi, abadusengeye, abatubwiye ubutumwa bwiza bw'Imana,
wale ambao walikuwa msaada kwetu katika maisha ya Ukristo.
abatubereye imfashanyo mu bukristo bwacu.
Na haitoshi tu, tuchunguze sasa.
Ariko ntibihagije, mugabo tube maso igihe tubasengera, habeho no gushishoza.
Tunapowaombea kunakuwa neno kuchunguza. Ni kitu gani ambacho tunaweza kuchunguza?
Ni igiki twokwihweza?
Tunachunguza ile nuru ambayo ilikuwa ndani ya wale viongozi.
Turaba umuco wari muri bo,
Na baada ya kuchunguza ile nuru, neno la Mungu linasema tuwafanane, tuige imani yao, jinsi walivyoamini na sisi tuamini hivyo hivyo, na nuru ya Mungu itaendelea kuwa juu yetu, na tutaendelea kuwa msaada, na watu watatamani kuja kwetu, maana mito ya maji itakuwa inatiririka, na watakuja kushota na wataziona baraka za Mungu.
twejeje kwihweza, ijambo ry'Imana rivuga dushushanywe n'abarongozi bacu, twige ukwizera kwabo uko bizeye, natwe abariko twizera, kandi umuco w'Imana uzobananya kuba natwe, kandi tuzobananya kuba imfashanyo, n'abantu barokwifuza kuba natwe, kuko imbizi z'amazi ziba ziriko zirabira muri twebwe, abantu baroza kuvoma muri twebwe, kandi bazobona imigisha y'Imana.
Bwana awabariki.
Imana ibahezagire.